He was in.
Wakazi wa eneo la Lolldaiga, kaunti ya Laikipia, wameandamana kulalamikia hatua ya serikali ya Uingereza kujikokota katika kuwalipa fidia kutokana na moto ambao uliozuka mwaka 2021 na kusababisha uharibifu mkubwa wa mazingira. Wakazi hao wanasema kimya cha serikali ya Kenya pia kinawatia wasiwasi na kwamba wanataka mfalme wa Uingereza anapozuru taifa la Kenya kuangazia dhiki wanazopitia na zinazosababishwa na wanajeshi wa jeshi la Uingereza ambao hufanya mazoezi yao hapa nchini. Clement Masombo na maelezo zaidi.
Wakenya walipojitokeza maeneo mbalimbali kuadhimisha sikukuu ya Mashujaa, wakazi wa vijiji vya Jua Kali, Muramati, Kemugandoro na Kariunga kaunti ya Laikipia walijitokeza na kufanya maandamano kufuatia kile walichokitaja kama kucheleweshwa kwa haki. Wakazi hawa wanadai haki kutokana na mkasa wa moto uliotokea mwezi Machi mwaka 2021 katika hifadhi ya Lolldaiga.
Lakini sisi watu nasikia 100 wamekufa. Ni serikali gani amekuja kuuliza hiyo maneno? Akili gani amekuja serikali kusema ni nini aliua watu? Hakuna hata mmoja alikuja. Kwa advocate sisi tuliondoa, sisi wenyewe tulilie, tuchenge pesa, tukamate advocate yetu atusaidie sisi wa Afrika ambao hatuna mtetezi. Na tuko na serikali.
Victims are here languishing in poverty. People are dead. So the king must understand that Kenya is no longer a protectorate. Kenya is no longer a colony.
Wakazi hawa sasa wanataka serikali ya Kenya kukatiza mkataba waliokubaliana na serikali ya Uingereza wa kuruhusu wanajeshi wa jeshi la Uingereza kufanya mazoezi yao humu nchini, wakisema mazoezi hayo yamekuwa na madhara makubwa.
This training is no longer sustainable. It's an abusive relationship Kenya has with the British government.
And the message is clear that if this training continues to continue in such an unsustainable way, disregarding even NEMA, because the British actually do not even have a NEMA certificate to allow training there.
Kilio cha wakazi wa Lolldaiga kinajiri siku chache kabla ya ziara ya Mfalme Charles wa Uingereza humu nchini. Wanasema kuwa anapozuru, Mfalme wa Uingereza afike kaunti ya Laikipia kushuhudia masaibu wanayokumbana nayo.
Of importance is that we are having a visit by a monarch whose soldiers, he is a commander-in-chief of all British forces. And it is his soldiers who did this.
It's surprising that you just want to come and go to Mombasa. We're inviting you to come to Nanyuki and see what your modern day soldiers are doing. So we are not inviting you to Kenya for a safari. We are inviting you to address present, past injustices being perpetrated against our people.
Zaidi ya ekari 49,000 za msitu ziliteketea kutokana na moto huo wa mwezi Machi mwaka 2021 na mwanakijiji mmoja kuaga dunia baada ya kugongwa na gari akiwa kwenye harakati za kwenda kuuzima moto huo. Clement Masombo, KTN News.
Naendelea kutazama taarifa za KTN Weekend. Mtazamaji, taarifa ninayopokea hapa ya michezo, aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Uingereza ambaye pia wakati mmoja alikuwa anachezea klabu ya Manchester United, huyu ni Sir Bobby Charlton, amefariki akiwa na umri wa miaka 86. Taarifa ni kwamba Sir Bobby Charlton amefariki akiwa na umri wa miaka 36. Huyu ni mchezaji alianza kuwakilisha Manchester United na vilevile alichezea katika timu ya taifa ya Uingereza mwaka 1966 kama sijakosea. Familia yake imethibitisha kifo hicho. Naendelea kutazama taarifa zetu, tutarudi baadaye niendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.